Akauliza, Adamu, umekula lile tunda nililokuambia usile? Adamu akasema, ni yule mwanamke uliyeniumbia ndiye aliniambia nikakula lile tunda. Na mwanamke kaulizwa na Mungu, naye akasema, yule nyoka uliyemuumba ndiye kanisababishia kula lile tunda. Mwenyezi Mungu akawalaani kuanzia saa hiyo Adamu na Hawa wakalaaniwa wakiwa katika shamba lile la Edeni kwa sababu wamekosea Mungu. Sasa akawafukuza katika lile shamba la Edeni, akaweka makerubi wakalitawala lile shamba, wakawa wanachunga lile shamba. Makerubi wakasimama, wakawa wanasimama usiku na mchana, na upanga mkali ukawekwa wa kulinda lile shamba la Edeni. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wakati ule mwanadamu alipopoteza ile utawala ambao Bwana alimupa mwanzo, tena Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, tena akafikiria kutafuta njia ya pili ya kuja kumkomboa mwanadamu, amrejeze katika ile hali yake ya kwanza ya utawala. Haleluya! Mungu akamtuma mwana wake Yesu Kristo. Kitabu ya Wafilipi 2:8, Biblia inasema nini? Wafilipi 2:8. Kitabu cha Wafilipi ni 2:8. Kiwa hapo unaweza tusomea. Kitabu ya Wafilipi 2:8 inasema hivi, inasema, and being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to death, even death on the cross. Biblia inasema ya kwamba kwa muonekano wake akaonekana kama sura ya mwanadamu na akanyenyekea, na aliponyenyekea mpaka akafa, na ni kufa kwa msalaba pale Kalvari. Anakufa kwa sababu anataka amkomboe mwanadamu, amtoe pale shetani alipomweka, akamrejeze katika uwepo wake wa kwanza, akamrejeze katika hali ya ufanishi. Biblia inasema Yesu Kristo kanyenyekea mpaka akafa msalabani, na alipokufa msalabani, baada ya kufufuka kwake, ukisoma Matendo ya Mitume 1:4, Biblia inasema akawatukia wale wanafunzi wake, akawaambia wasalie kule Yerusalemu, wasalie kule Yerusalemu, wasitoke Yerusalemu. Mstari wa 8 inasema mpaka wapokee power, watakapopokea nguvu, watakapopokea uweza, ndiposa watoke Yerusalemu, waende Samaria, waende Judea, waende miji ile yote, wakiwa na uweza, wakitangaza habari njema za wokovu. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Biblia inasema wakawa kule wakingojea, na wakati walipokuwa wakingojea wakapokea nguvu, wakapokea uweza. Walipopokea nguvu, walipopokea uweza, wakapokea kitu tunaita dominion, power and prosperity. Ndiyo Mungu mwenyewe kupitia kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye anasema yeye kafanyika laana kwa ajili ya wanadamu, yeye kafanyika masikini kwa ajili ya wanadamu, ili kupitia kwa umasikini wake atufanyie mambo yafuatayo. Kwenye kitabu ya Deuteronomy, twende pale Deuteronomy chapter 8 verse 18. Muwe wasomi wa haraka. Kitabu chake cha Deuteronomy chapter 8 verse 18 inasema, but remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth and so confirms his covenant which he swore to your forefathers, As it is today. Biblia inasema nini? But remember the Lord your God. Yaani mkumbukeni Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye anapeana nguvu, yeye ndiye anapeana uweza wa kufanya nini? Watu wamelala. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema mkumbukeni Mungu. Watu wengi wanapobarikiwa, Mungu anapowabariki wanamsahau aliyewaokoa, aliyewabariki wanamsahau. Lakini mwezi huu Mungu anasema wakati ataenda kukukumbuka wewe, wakati ataenda kukukumbuka na kukuinua, Biblia inasema usimsahau Mungu, umkumbuke Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye anapeana nguvu, yeye ndiye anapeana uweza wa kutengeneza nini? Utajiri. Haleluya. Soma hapo. Kwa sababu yeye ndiye upeana nguvu.
But you shall remember the Lord your God, for it is he who is giving you power to make wealthy, that he may confirm his covenant which he swore to your fathers, as it is this day.
Wapendwa, haya mambo tunayoyasema sio yetu, ni maneno kutoka kwa Biblia ya kwamba mkumbuke Mungu kwa mababa zetu, kwa sababu yeye ndiye atakupa nguvu, yeye ndiye atakupa uweza wa kutengeneza mali na utajiri ukiwa hapa duniani. Yeye ndiye upeana power. Sema power.
Power.
Yeye ndiye upeana power. Sema dominion.
Dominion.
Yeye ndiye upeana dominion, yaani utawala, akufanya uwe mtu ambaye uko na nguvu, uko na mamlaka, akufanye uwe tajiri, akufanye uwe mtu ambaye muonekano wako mambo yanabadilika. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya nani? Ya Mungu.
Ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ya nani?
Ya Mungu.
Anapeana kitu tunaita power. Haleluya.
Amen.
Anapeana dominion. Haleluya.
Amen.
Anapeana prosperity.